Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Na wakati huo huo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema zaidi ya watu 4300 wamekamatwa nchini Urusi katika maandamano ya kupinga vita siku ya Jumapili. Shirika la habari la RIA limenukuliwa na kumnukuu wizara ya mambo ya ndani kwamba watu wapatao 1700 wamekamatwa huko Moscow pekee. Maandamano hayo yanaendelea katika miji 53 nchini Urusi kupinga hatua ya nchi hiyo kuvamia Ukraine. Zaidi na Sambatenzi.
Ingawa maandamano yamekuwa adimu katika miaka hivi karibuni nchini Urusi, kipindi hiki hali imekuwa tofauti, kwani watu wamekuwa wakikutana katika sehemu mbalimbali nchini Urusi kuonyesha kutoridhishwa kwao na uvamizi wa nchi hiyo kwa nchi jirani ya Ukraine. Katika siku 11 zilizopita, zaidi ya watu 10,000 wamekamatwa kutokana na kuhusika kwenye maandamano. Mapema wiki hii, mkosoaji wa serikali Alexei Navalny, ambaye yuko jela kwa tuhuma za ulaghai, alitoa wito wa maandamano ya kila siku kupinga uvamizi huo, akisema Urusi haipaswi kuwa taifa la waoga wanaoogopa. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema wingi wa sheria mpya umefanya kuwa vigumu kufanya maandamano nchini Urusi katika miaka ya hivi karibuni. Amnesty International imesema ingawa sheria za Urusi huepuka kwa uwazi kutumia maneno kama kibali au marufuku, inahitaji waandaaji kutafuta idhini ya makusanyiko yao. Kulingana na shirika la haki za binadamu la Urusi OVD Info ambalo lilianzishwa mwaka 2011, wengi wa watu waliokamatwa wamekumbana vipigo vikali kutoka kwa maafisa wa polisi, huku wengine wakijeruhiwa. Maandamano kama haya yamefanyika katika nchi ya Kazakhstan yakihudhuriwa na zaidi ya watu 2,000, huku mengine yakifanyika katika majiji makubwa kama Brussels na London.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani kwa hasira mashambulizi ya kijeshi ya Urusi ambayo yamewalenga raia. Katika hotuba yake ya video, Rais Zelensky alisema waliohusika na mauaji ya kimakusudi ya Waukraine hawatasamehewa kamwe. Mshauri wake Oleksiy Arestovich alisema kumekuwa na mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu ya Urusi usiku kucha. Miji inayolengwa ni pamoja na viunga vya Kiev, Chernihiv, Mariupol na mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Afisa wa jeshi la Ukraine Luteni Oleg alisema hali imedhibitiwa, lakini wanajeshi wa Urusi walikuwa karibu.
Ну, зараз більш-менш спокійно.
Kwa kweli kuna utulivu kidogo, lakini adui yuko umbali wa kilomita 5 kutoka kwetu. Wanatushambulia tu kutoka kwa upande wa adui. Mizinga ilitumika jana, leo ilikuwa shwari zaidi au kidogo. Wametumia vilipuzi mara kadhaa. Siku moja kabla tulikuwa na vita hapa, vifaru, magari ya kupigana na askari wa miguu wa adui, mizinga, guruneti vinavyorushwa na roketi. Hapa nyuma unaweza kuona nyumba imevunjika.
Це в перший день.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya mazungumzo na viongozi wa Urusi na Ukraine huku kukiwa na juhudi za kimataifa za kumaliza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji iliyozingirwa ya Ukraine. David Nkya na taarifa zaidi.
Kumekuwa na majaribio zaidi ya kumshawishi Rais Putin kupunguza mzozo huo na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika miji ya Ukraine iliyozingirwa, lakini hakuna mafanikio. Maafisa wa LC wanasema Bwana Putin alimwambia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba alinuia kufikia malengo yake ama kwa mazungumzo au kwa njia ya vita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Washington ilikuwa inaandika ripoti ya uhalifu wa kivita ya mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia nchini Ukraine. Duru nyingine ya mazungumzo kati ya maafisa wa Ukraine na Urusi inatarajiwa Jumatatu, lakini ni wachache wanaotarajia mafanikio yoyote.
Jana baada ya kushambuliwa na makombora wakati wakazi wa mji wa Irpin ulioko karibu na mji mkuu wa Ukraine Kiev wakiukimbia mji huo kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Rais wa Ukraine ameeleza ujasiri wa raia wake katika kipindi hiki cha mashambulizi dhidi yao na kuwataka kuendelea na mapigano, huku Urusi nayo ikisema haiachi kushambulia mpaka itakaposikilizwa. Halima Nyanza anaelezea hali ilivyo kwa sasa.
Licha ya uchovu waliouonyesha, milio ya risasi na mabomu, wazee, watoto na wanawake walilazimika kutembea mwendo mrefu kukimbia mashambulizi. Watu wanaonekana wakikimbia katika maeneo ya daraja lililolipuliwa na majeshi ya Ukraine ili kuzuia vikosi vya Urusi visiweze kusonga mbele katika mji mkuu wa nchi hiyo, Kiev. Binti huyu akielezea safari yake ilivyokuwa.
It was a miserable feeling. We are nervous. It Was terrified. It was the horrible, horrible way.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema majeshi ya nchi yake hayataacha mashambulizi dhidi ya Ukraine mpaka matakwa yao yatakaposikilizwa. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevionya vikosi vya Urusi kwamba majeshi yake yataadhibu askari yeyote atakayefanya uhalifu wa kivita katika mji wa Kiev. Akihutubia umma jana usiku kutoka katika mji mkuu wa nchi hiyo, amesema raia wa Ukraine hawatasahau kutokana na mauaji ya watu yanayofanywa. Amezitaka nchi za magharibi kuchukulia hatua zaidi Moscow na kusisitiza kuwa uvamizi unaoendelea kufanywa ni ishara tosha, vikwazo dhidi ya Urusi havitoshi. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu wa Ukraine Olha Stefanishyna ameiambia BBC kuwa mashambulizi yanayofanywa na Urusi yamekuwa yakilenga maeneo nyeti ikiwemo hospitali na shule. Amesema majeshi hayo yamekuwa yakiua raia. Ametolea mfano shambulio lililofanywa jana Jumapili lililoua raia wanne baada ya majeshi ya Urusi kushambulia watu waliokuwa wakiukimbia mji wa Irpin. Picha moja ya video inaonyesha ndege ikitunguliwa katika anga ya mji wa Kharkiv, lakini ni ngumu kuthibitisha ni ndege ya nchi gani kati ya Urusi ama Ukraine. Hii inaonyesha kwamba hali bado si nzuri kwa raia. Shirika la Afya Duniani WHO limearifu kuwa miundombinu ya afya imeshambuliwa, huku mkurugenzi wake Tedros Ghebreyesus akisema kuwa hali hiyo inasababisha maafa zaidi. Mpaka jana, Umoja wa Mataifa umethibitisha vifo vya raia 364 nchini Ukraine toka nchi hiyo ilipovamiwa Februari 24, lakini hata hivyo imesema idadi inaweza kuwa kubwa zaidi. Nalo shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa limearifu kuwa watu milioni 1.5 wameikimbia nchi hiyo toka kuanza kwa mashambulizi. Na katika hatua nyingine, Uingereza imeahidi kutoa kiasi cha dola milioni 100 za Marekani kusaidia Ukraine kuendesha serikali yake katika kipindi hiki.
Ni taarifa yake Sam Batenzi. Tukiachana na hayo ya Urusi na Ukraine, tuelekee Afrika Mashariki ambapo Rwanda imeondoa marufuku ya kutembea nje usiku na kuamuru kufunguliwa kwa mipaka yake kuanzia leo Jumatatu. Hizo ni baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali ya Rwanda kulegeza vikwazo vilivyowekwa kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita ili kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Rwanda pia imeruhusu kuwepo mikusanyiko, lakini kwa watu ambao walipata chanjo kamili, ambapo kufikia sasa asilimia 80 ya raia wa nchi hiyo wamepata chanjo mbili za COVID-19. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaripoti.
Kwa mjibu wa tangazo la baraza la mawaziri, mipaka ya ardhi itafunguliwa tena kuanzia leo Jumatatu, lakini wanaoingia nchini huenda wakalazimika kupimwa COVID-19 kama lilivyosema tangazo hilo bila kutoa maelezo zaidi. Rwanda inapakana na nchi nne. Mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio pekee uliokuwa wazi hadi sasa. Mpaka kati ya Rwanda na Burundi ulikuwa umefungwa kwa takriban miaka 7 baada ya uhusiano wa mataifa hayo kuwa baridi mwaka 2015. Hata hivyo, juhudi za kurekebisha uhusiano zimekuwa zikiendelea. Mpaka mwingine utakaofunguliwa utakuwa mpaka wa Gatuna kati ya Rwanda na Uganda. Kituo hicho cha mpakani kilitangazwa kufunguliwa mwezi uliopita baada ya kufungwa kwa takriban miaka 4, lakini hakuna raia walioweza kutumia kituo hicho kwa kile kilichoelezwa kuwa sababu za COVID-19.